Cheleko mwali kakua. Karibu mwali wangu eh.
Asante udugu wangu kwa na hamu ya kuja huku kwako.
Karibu.
Ndio nishakaribia. Upo. Sasa udugu wangu, kama yuko tayari mwambie alete barua. Mimi kama shangazi kwa niaba ya familia tupo tayari. Mwambie alete hiyo barua. Na ndio maana nimtaka aje kufundwa kwako. Maana unajua kifundwa tu kwako hachelewi kuolewa. Upo?
Kama unavyonijua udugu wangu, sina mambo ya umbambamba. Mwali akiletwa kwangu namfunda hadi anafundika.
Na mimi nakuaminia udugu wangu, maana si familia yetu hatujali mke wa kwanza wala mke wa pili wala mke wa tatu, tunachojua si kuolewa. Maana watoto wa kike sasa hivi wanachelewa kututia aibu.
Naona umenifanya sasa kama mshenga wako, sio kwenye ukungwi tena, mpaka kwenye ushenga.
Udugu wangu, na mimi nataka kuona siku hiyo itakapofika.
Sina ubaya mie.
Upo?
Mara za hapa, mara za hapa.
Mama, kama nakuona.
Kungwi inaingia katikati. Sitaki sijui mwali sijui nini hapa.
Shemeji, mimi nadhani ungefanya tu busara na hekima. Muombe tu msamaha mumeo.
Siwezi. Nasema siwezi na siwezi, naongea kwa herufi kubwa, siwezi kumwomba msamaha mpumbavu kama huyo. Mwangalie.
Unawezaje kumtukana mwanaume ambaye amekufanya kuwa bora? Una akili sawa sawa wewe?
Sina akili. Ni kweli shemeji, sina akili. Nawezaje kumheshimu mwanaume ambaye haijui hata jinsia yake ikoje? Mwanaume ambaye tunafanana jinsia. Kama kaweza kuyatoa mambo yetu ya ndani, nawezaje kumheshimu? Hata nikijamba sasa atakwambia Mwasi amejamba. Kashindwa kuyazungumza mambo yake mimi na mke wake nyumbani, kakuletea wewe. Nawezaje kumheshimu mwanaume wa hivyo? Siwezi.
Nawezaje mke wangu ikiwa hata wewe hutaki hayo maridhiano? Mara ngapi naabudu amani lakini inakosekana. Unajua mke wangu, mtu akiamua kukushirikisha hisia zake kuwa anakupenda, haimaanishi kuwa hajaona wengine. Haimaanishi kuwa wewe ni mzuri sana au una muonekano mzuri sana. Hapana. Cha kwanza kakuheshimu. Cha pili kaamua kukuonyesha thamani yako ni kubwa ndani ya moyo wake. Wala usimdharau. Mheshimu hata kama huna hisia naye juu yake.
Abi, wewe nenda. Niache mimi na shemeji tutakaa tutazungumza. Nitazungumza naye atanielewa tu.
Sawa. Mimi nitashukuru sana. Mimi nitakuwa pembeni nasubiri.
Ani, huwezi ukasema unanipenda afu unaruhusu nikaolewa na mwanaume mwingine. Siwezi.
Nakupenda sana, lakini tayari ishaandikwa, na hapo sisi hatuwezi tena kubadilisha kwamba eti wewe uje kuwa mpenzi wangu, ilhali wazazi wako tayari kuna chochote waenda kichukua. Sitaki nikugombanishe na wazazi wako. Nakuruhusu.
Najua unaumia, lakini naomba ujikaze. Hata mimi naumia. Ulikuwa wewe ndio usingizi wangu, ulikuwa ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Basi nyamaza, nakupenda na sitoweza kukutoa katika kiini changu cha moyo mpaka nakufa. Nitakupenda, nitakuthamini na bado nitaendelea kukulinda katika moyo wangu.
Nakupenda Enieni.
Nini?
Niambie mpenzi wangu.
Na mimba.
Kupenda wewe, siwezi mwenzako na kupenda wewe, ninakupenda wewe, siwezi sisemi nakupenda wewe.
Dawa za kiume.
Ehe.
Tunauza dawa za kiume.
Dawa gani?
Wewe baba ambao unateseka sana, mke wako akupe chai ya asubuhi kwa sababu hakutumika vizuri.
Baba gani?
Sasa tunakuletea dawa nzuri,
Sasa wewe unapopana dawa, pana jina ya dawa.
Dawa ya kiume.
Badogo wapenzi, hii ni dawa inaitwa mkongo.
Dawa nzuri sana kutoka Mkongo Kalemie. Dawa hii inaitwa Mkongo. Mkongo ukiipaka inarudisha heshima kwa familia yako.
Le prix est très très abordable. Soyez les bienvenus. Baba, kaka, karibieni hapa, tunauza dawa za kiume. Hapo tanyonga mkongo, inaitwa mkongo, inafanya mambo sana kwa wanaume.
Tena inaleta nguvu ambazo ni nguvu za maajabu ambayo inaitwa majiki.
Le très très abordable.
Eza kisi ya malamu, kisi osalaka bien mpona kozongisa baforce na ngai.
Soyez les bienvenus.
Bienvenue aussi.
Yote kwa ajili yako, mimi nakupenda wewe. Najaribu kufanya vitu mradi mpenzi unipende, moyo wangu kama friji ulete wako uganda. Napenda kukuona, yeah, napenda kukuona, oh, napenda kukuona. Ah, wewe sio kioo.
Wala TV, ila nikikuona najiona mimi. Najiona mimi. Najiona mimi. Nasema tumbo limenona jamani, mwenzenu limeshona. Tumbo limenona kutugwa jamani, limeshona. Tumbo limenona amwe amwe amwe.
Ndio umetoka kwa mwizi wako?
Ndiyo. Kwani vipi?
Nimeuliza tu, maana kuwa karibu na mwizi na wewe huenda ukawa mwizi.
Oh my. Hey. Una dalili nzuri zilizo kwenye dalili mbaya.
Kivipi?
Kivi, sisi wenye hisia kali, wenye dii nyingi sana, tukimuona mwanamke anatapika tunahisi kwamba ana mimba, lakini inawezekana isiwe mimba, ila kwa jinsi unavyohangaika wewe usiku na mchana, mama yangu, inawezekana ikawa kwenye ikawaje.
Umemaliza?
Ndio.
Ah, nenda.
Sawa, lakini binti mwali kigego, uzuri wa mimba bwana, ukiwa umeipata afu ukaona tembea tembea mtaani, kila mtu anajua umefanya nini mpaka umepata mimba. Oh my, uwezo haujui.
Mke wangu,
Zungumza na kusikiliza.
nakupenda sana. Acha leo nikupikie.
Nahitaji talaka yangu.
Kukuacha wewe mwasi, sahau.
Na mimi kubadilika sahau. Kwa sababu nafasi ya upendo kwako haipo hata punje.
Kama ulikuwa unipendi, kwa nini ulikubali kuolewa na mimi?
Nilikubali kwa sababu ya matamanio, lakini kihisia sio sahihi kwako. Abi, acha nikaolewe na mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Kwa nini unaning'ang'ania? Sikupendi.
Nimeongea na familia yao, wamelizia.
Ni jambo zuri sana. Nahitaji hili jambo asijue mtu yoyote. Nataka kuoa chap chap. Kwa hiyo sitokuja na watu wengi.
Kwa nini unataka haraka hivyo?
Nahitaji kuoa somo, nahitaji kuoa chap chap. Wala mimi sihitaji sherehe. Na hili jambo sitaki hata mke wangu ajue, japo sijui ni nani kamwambia.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndio nimemwambia?
Sina maana hiyo, ila kesho nitafanya mchakato nimlete mshenga alete barua pamoja na mahari nusu.
Sawa.
Sasa kwa nini unalia? Na ikiwa wewe ndio uliyetoa ruhusa ya kukubali aende kuolewa.
Sasa rafiki yangu, unafikiri mimi ningefanyaje sasa?
Mimi nafikiria ungemzuia akabaki, ikiwa wewe ndo ulimruhusu akaenda kuolewa.
Ni sawa unachokisema, lakini mimi kwa sasa sina uwezo, na kwa jinsi ambavyo inavyoonekana ni kwamba huyu mtu anaenda kumuoa ana maslahi mazuri sana na familia yake. Sitakuwa na uwezo wa kuweza kushindana naye.
Enieni, hivi ulikubali vipi kuanzisha mahusiano naye na ukawa naye kwa kipindi chote hicho mpaka uruhusu aende kuolewa? Alafu Enieni, nikwambie kitu, mapenzi ni kama jua, yanaweza kuchomoza siku moja na yakazama siku hiyo hiyo. Tumia akili.
Kama unampenda Mwasi basi mwache. Yaani kama unampenda mkeo mwache kabisa.
Ni bado nampenda.
Najua kama unampenda, ndio maana nakwambia mwache. Na ikitokea akidai talaka mpe, mpe aende, kwa sababu mapenzi ni hisia thabiti itokayo ndani ya moyo. Kwa haya anayokufanyia wewe ni dhahiri shairi hakupendi. Fanya maamuzi, haijalishi umemweka kwenye moyo wako kiasi gani, fanya maamuzi sahihi. Angalie, mwanaume alii kwa sauti, alii kwa kutoa machozi, bali mwanaume analia huku anafanya maamuzi, tena maamuzi kwa haraka hivyo. Mwangalieni huyo.